Na michezo wa EATV Digital, mimi naitwa Mohamed Hussein Mo Hussein, karibu katika Sports Update. Na stori kubwa leo inahusu ishu ya kiungo Jonas Gerald Mkude kuachwa na klabu ya Simba mara baada ya mkataba wake kutamatika. Siku ya jana klabu ya Simba ilitangaza uamuzi huo wa kuachana na Mkude, hivyo kumekuwa na comment mbalimbali kutoka kwa wadau kuhusiana na jambo hilo. Feston Richard Sanga, mbunge wa Makete, dau wanachama shabiki nguli wa Simba, yeye kupitia ukurasa wake wa Twitter aliweza kuchapisha andiko akionyesha masikitiko yake kuhusiana na kiungo Jonas Mkude kuachwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Aliandika, Jonas Mkude ameachwa na Simba Sports, uamuzi sahihi, lakini ameachwa kihuni. Anapaswa heshima yake kama kijana mkongwe zaidi kukaa klabuni, kuitumikia timu kwa miaka zaidi ya 10, kutufurahisha mashabiki katika nyakati tofauti tofauti. Anapaswa heshima ya tofauti na hao wa thank you, aliandika Feston Richard Sanga kupitia ukurasa wake wa Twitter. Sasa wadau mbalimbali waliweza kucomment ama maoni yao kuhusiana na hicho ambacho Festo Sanga amekiandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Abubakar Sharifu yeye anasema, unakumbuka kuna kuwa na Simba Day brother, mbona umekuwa mbele ya muda sana? Viongozi wa Simba hawalijui hilo au njia ipi ulitumia kuingia mjengoni mheshimiwa? Mdau mwingine Maneshi, mheshimiwa, kuagwa kwa mchezaji kunatoka taarifa kwanza, alafu utaratibu mwingine unafata. Msimu uliopita Simba iliachana na Tadeo Bwalya Kagere. Simba Day waliwaalika na kuagwa nao, huwezi kufanya sherehe hali ya kuwa timu inajiandaa kwa ajili. Mwingine alisema ni kweli Mkude anahitaji kuagwa kwa heshima, ila Simba ni taasisi kubwa. Ukisikiliza hata mahojiano ya Mkude utaweza kujua kuna jambo zuri litafanywa. Kagere aliagwa na akaagwa mbele ya mashabiki. Tuache taasisi zifanye kazi, tuzihukumu mwishoni. Mdau mwingine alisema akina Kagere na Tadeo Lwanga walipewa heshima na wanasimba siku ya Simba Day. Sasa sijui ulitaka agwe vipi? Kuna mwingine anasema, bro, umewasiliana uongozi wakakupa utaratibu wa nini kinafuata baada ya hapo, ama wewe umelaumu kihuni? Una uhakika gani kama wamepanga wafanye jambo baada ya kutoa taarifa hizi? Aliuliza. Lakini mdau mwingine alisema, I say, nimeshangaa sana, tena ni mbunge kabisa huyu. Hizo ni comments za wadau kuhusiana na kile ambacho Simba wamekifanya siku ya jana kwa kuachana Jonas Mkude. Mbali na Mkude, Simba waliweza kumwacha Erasto Edward Nyoni, kiungo mkongwe na sehemu ya manahodha wa Simba ambaye alihudumu kwa Simba kwa zaidi ya miaka 4. Lakini Simba waliachana na goalkeeper wao nambari 2 Beno David Kakolanya. Simba wanaendelea na ujenzi wa timu na usajili katika kujiwinda kwa ajili ya msimu ujao na kurejesha heshima ya makombe mara baada ya heshima hiyo kutoweka kwa kipindi cha miaka 2. Mimi naitwa Mo Hussein, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, Instagram pamoja na Facebook na Twitter kama East Africa TV. Vile vile endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube channel ya East Africa TV. Kwa heri.